Handshake inafanyika baada ya timu zote mbili kuimba wimbo wa taifa. Hiki ni kikosi cha Tanzania kikiongozwa na Hemedi Suleiman, Twalibu Msheri akiwakilisha Manyara Boys Tanzania Under 23. Nigeria hawa hapa, Nathaniel Nwosu Okechukwu akianza langoni kama kawaida, mbele yuko Ezekiel mlinda lango wa Nigeria, na tayari kabumbu limekwisha anza. Karibu sana Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. David Franki Kameta umefika juu mpira ule, jaribu kufanya jambo lakini yuko chini mchezaji wa Tanzania ya mkoani Geita anaoshiriki ligi kuu ya kandanda Tanzania. Amezitumikia timu kadhaa za vijana za taifa. Hemed Suleiman, kocha mkuu wa vijana wa Tanzania. Msengi ndiye ambaye anakwenda kupiga free kick. Wakati huo mchezaji mmoja wa Nigeria amelala, mpira kama utapigwa chini. Ana goli moja mpaka sasa. Msengi gonga ukuta ile inakwenda nje na ameachiwa kazi ile David Franki Kameta. Anaiweka chini chini ile, bado Hatibu Ali Kombo, piga mpira Kombo, ni goal kick. Huyu ni Salisu Yusuf, mkono kidevuni. Sasa ni Edmund Godfrey, mpoteza mpira ule na wamefanya foul. Edmund Godfrey John alishindwa kucontrol kwa mafanikio mpira ule. Kilichotokea ni yeye kufanya foul, kacheza ndivyo sivyo. Imepambanishwa sasa ndogo tu ndani ya box, huku unaunganishwa mpira ule inakuwa ni goal kick. Abiodun yule aliutokea mpira ule, kapigwa mrefu, lakini vipimo vikaa sawa, almanusura sentimita chache tu. Mpira umetangulizwa mrefu, itawezekana kwa Anwar Jabir Muhajiri, imekuwa ni ngumu na kutoa maelekezo hapa na pale katika benchi lile. Imeingizwa kona ndani huku, lakini wanakaa vizuri wa Nigeria. Inapambanishwa ndani, inapelekwa moja kwa moja pale. Nathaniel jaribu kuifuata, lakini mpira hata hivyo ulikuwa umezidi vipimo. Dominion ameachia mpira ule, watafanya nini Nigeria? Shaingia ndani ya box, lakini anavuruga mpira ule. Abdul Razak yuko pale, Edmund John, lakini yupo pia Mondhiri Abdallah Vuai. Ilifanyika foul. Obonda na ikamata ile Abu Twalib Hamidu Msheri, inachopo ile ndani ya box, yuko nafasi kwa shapuliza kipenga cha offside, alikuwa ameshaingia na kumfanya mwamuzi wakati kupuliza kipenga. Kwenye marejeo ya picha haikuwa offside, mpira umepigwa akiwa onside. Wallace Karia, lakini kando yake kushoto kwake ni Salim Mhene, try again, mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club. Imetangulizwa ndani huku katika nafasi ya kashuti ile na ikamata Nathaniel Ikechukwu. Makanjuola imeingizwa cross ndani huku, mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Wanapata penalty Nigeria. Mwamuzi anasema wekeni pale kwenye penalty point mpira huo. Amecheza CD Don Bonito Guadalajara pia, tuone atafanya nini. Makanjuola, Success Makanjuola anawatanguliza Olympic Eagles Nigeria under 23, anamwachia maswali Hemedi Suleiman Morocco. Ana mtihani wa kutafuta majibu, anawaambia hapana, hatuwezekani, sisi tunamwamini Mungu, si kwa uweza wetu bali yeye tu. Shida ilianzia hapo, akaja kuimaliza Makanjuola, mkwaju mmoja mkali sana penalty, ukampoteza Butwalib Hamidu Msheri. Anacheza Spain huyu, amecheza timu nne Spain, Leganes under 19. Amewekwa chini mchezaji wa Nigeria.
Ya njano inatoka, alikwenda chini lakini yeye ndiye aliyefanya foul. Amepewa yellow. Alikwenda kumvaa Mundhiri Abdallah Vuai, na hapa alionyesha kushangaa ni vipi anastahili kadi. Anaikamata vizuri Nathaniel Ikechukwu Nwosu. Haya, Edmund Godfrey John. Edmund ingiza cross kaila ile, lakini imeshindikana. Cheza tena Edmund, lakini amecheza Akan Kudus. Mwamuzi anasema endeleeni, advantage, mpira mnao ninyi. Imetulizwa na Anwar Jabir, lakini ilikwenda kudeflect kwa Edmund Godfrey John. Godfrey John anasema lazima twende mbele, hakuna kusita. Amekewa sasa Anwar Jabir Muhajir, anageuka kumwambia mwamuzi, mbona nimefanyiwa foul? Anambia simama tucheze boli. Imeinuliwa ndefu ile, imekuwa ni ngumu sana kwa Success Makanjuola. Na kadi ya njano inakwenda kwa David Frank Kameta. Imepambanishwa, wataweza Tanzania. Weka shuti ile inakuwa ni jepesi sana kwa Nathaniel Ikechukwu Nwosu ya nchini Nigeria. Afanikiwa kupita, watafanya nini Nigeria? Akani Kudus anajaribu kuingia ndani ya box, ana dive, lakini mwamuzi anasema hapana, sio penalty hiyo, ila ni kona. Alikwenda kucheza mpira ule Abdul Razak Mohamed Hamza alikuwa anachukua hivyo njia. Kudus mchezaji hatari sana huyu Akani Kudus. Dominion Ohaka ingiza ndani ya box na kamatwa na Abu Twarib. Ndicho alichokuwa anajaribu kukifanya Edmund Godfrey John. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. Mchezo wa kwanza raundi ya pili ya kufuzu michuano ya AFCON 2023 Morocco. Tanzania ama waite Manyara Stars dhidi ya Nigeria Dream Team 7. Inaingizwa cross moja kiurahisi sana. Ni foul imefanyika. Imewekwa chini. Anacheza Moroka Swallows ya Afrika Kusini Ally Msengi. Kwa hiyo yaliyomo ndani ya miguu yake ni ya kimataifa zaidi. Edmond gonga ukuta ule. Amecheza timu za taifa za vijana kadhaa. Haya, imeingizwa kona ndani ya box ile. Na kwa hilo Alma Nusura ulifunguliwa mguu, lakini vipimo vikawa vimezidi sana. Alijaribu kazi ile Khalid Habib Idi, nafasi yake ikichukuliwa na Tebs Evans Teonas. Anaingia Tebs Evans, anajaribu kuforce ndani ya box tayari. Tebs Evans na force ile, lakini imekuwa ni kona. Tebs Evans Teonas ingiza cross ile ndani ya kona, lakini imegoma. Mpira uko kwenye umiliki wa Nigeria. Wanafanya kila wawezalo kuhakikisha kwamba wanaleta madhara, lakini anacheza Abu Twalib Hamidu Mcheri bado weka leo, amekwenda nje, lakini imezimwa kama taa. Amewekwa chini Akan Kudus na kadi ya njano imetoka. Mchezaji ambaye anakipiga pale Coastal Union Khatibu Kombo. Coastal wamemsajili kutoka Kipanga ya Zanzibar. Yupo pale David Franki Kameta anaiomba kwenye njia. Tebs Evans, haya kwa mpira moja kwa moja yule, lakini vipimo havikuwa sawa vya Mundhiri Abdallah Vuai. Ally Msengi amefanya dribble ndefu sana, hata hivyo imewapa faida Tanzania. Imefanyika foul, anapewa kadi ya njano Ali Hussein Msengi. Pila la Kizuru lipo hapa, alikwenda akachezewa foul yeye, lakini wakati anaondoka Ipo namna ambayo ilimshawishi mwamuzi kwamba amefanya foul licha ya kuwa yeye haelewi. Mabadiliko yanakwenda kufanyika. Mpira katikati ya dimba na Khalid Habib ameshauachia kwa Oscar. Anajaribu kuforce Oscar. Mwamuzi anasema endeleni na kabumbu hilo. Tepsi Evans Teonas ameweka kwa Edmund Godfrey John. Edmund! Oh! My God! Megonga mwamba. David Frenki Kameta ingiza cross ile, bado anatafuta kitu vijana wa Tanzania. Nachia mpira ule Gaudens. Mabadiliko yanafanyika. Ali Hussein Msengi! My God! Mara ya pili tena. Anwari Jabir Muhajir. Wamechafuka vijana, achia mkwaju ule, inakuwa ni goal kick. Edmund Godfrey John, na mambo yajawa mazuri kwa upande wake. Aliachia mkwaju hapa, alikuwa ni Edmund Godfrey John. Hii ni nafasi ambayo alijaribu lakini kagonga mwamba. Tepsi Evans Teonas amepenyeza ndani ya box. Anwar Jabir amebaki chini. Jabir, oh, mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty, anaambia weka hapo. Wanapiga makofi na anapewa pongezi Anwar Jabir kwa kazi nzuri. Kadi ya njano inaonyeshwa, yellow card. Alimcheza Anwar Jabir badala ya kucheza mpira, kaambia baki hapa usiende kucheza huu, na hii inakuwa ni faida kwa Tanzania kama kutakuwa na matumizi mazuri ya nafasi, na hii ndio nafasi pekee ya wazi katika maisha ya football. Hapana shaka furaha, imani wa Tanzania iko mabegani mwa Ali Hussein Msengi, wote wakimtazama yeye, nini atafanya Msengi? Yes, mpira ulifika ndani, anawaita Hemedi Suleiman, anawaambia twendeni kati, msipoteze muda. Haimzuii pia kushangilia. Hawa ni mashabiki wazalendo waliojitokeza Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, kushuhudia namna Nigeria atachinjwa. Hemedi Suleiman amekuwa kwenye wakati mzuri, hapana shaka. Shughuli ilianzia hapa. Anwar Jabir Muhajir alisababisha penalty na kazi nzuri ya Ali Hussein Msengi inawafanya wa Nigeria wawe na maswali ya kujiuliza, hapa ni pepesi ama vipi? Hii ndio Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Njooni tukaanze. Watapita. Success ameshangia. Success kwenye box. Mwamuzi anasema mpira uendelee kuchezwa, hakuna chochote. Mazingira kama yale mwamuzi anaweza kuamua chochote. Haya, amefanikiwa kupita sasa, lakini challenge imekuwa ni kubwa sana, ameionyesha na kutengeneza foul na madhara kwa kiasi gani kwa upande wa Tanzania. Weka moja kwa moja ile, oh. Ilikuwa ni goal kick na Abu Twalib Msheri alikwenda kuthibitisha, vinginevyo ilikuwa ni hatari sana, hakuna namna unaweza kuielezea. Inaingizwa ndani ya box ile, anaicheza kwa uzuri sana. Ologo Inainfe Michael. Oh! Khalid Habib Idi alitengewa mpira ule na beki, lakini kagonga mwamba. Alikubali Nathaniel Ikechukwu Nwosu, hakuwa na cha kufanya, vipimo tu, na pengine washaingia mitetemo mioni mwao. Kijana kutoka KMKM Zanzibar, Khalid Habib Idi anaingia Alphonse. Hawa ni mashabiki ambao mizuka yao iko juu wakati wote. Edmund John hapa alikevu nzuri, kagonga mwamba. Alikuwa ashakubali Nathaniel, lakini ikatokea move nyingine tena hapa ikala mwamba. Huyu sasa alikuwa ni Ali Hussein Msengi, lakini naye Khalid Habib Idi akagonga mwamba. Ni mwamba ule ule unagongwa mara zote, wachezaji watatu tofauti. Gaudens Msindo anaingiza cross ndani ya box kule, inafuatwa na Edmund Godfrey John, lakini inakuwa ni kona. Hayuko kwenye wakati mzuri sana sasa hivi.
Pascal Gaudence imeingizwa cross yake leda, lakini imekataa tena. Ali Hussein Msengi, jaribio lingine tena analifanya. Maufundi yale ya Moroka Swallows yamo. Soma Siara. Tepsie Evans aliingiza cross moja nzuri sana na heda nzuri ya kuunganisha. Hana lawama, vipimo tu havikukaa sawa. Mpira huko kwenye umiliki wa Nigeria akitafuta njia ya kuwamaliza Tanzania. Pascal Gaudence Msindo ameweza kucheza mpira ule. Oho! Kadi ya njano kwa mchezaji wa Nigeria. Alijaribu kumshawishi mwamuzi kwamba iwe ni penalty, ni ule ule success. Pamoja na Nigeria, timu nyingine ambazo zimeingia katika hatua ya raundi ya pili moja kwa moja bila kucheza raundi ya kwanza ni pamoja na Algeria, Benin, Cameroon, Congo, Misri, Gabon, Ghana. Edmund Godfrey John ameseti tena, ameingiza ndani ya box. Edmund John! Oh! Maikamata Nathaniel Ikechukwu, na mwisho mpira akaachiwa yeye Edmund Godfrey John. Vinginevyo ilikuwa nafasi nzuri sana, ila umahiri na utulivu wa Nathaniel Ikechukwu Nwosu ndio umewaweka salama Nigeria. Ilikuwa ni pasi kutoka kwa Alphonse Mabula. Hemedi Suleiman, maelekezo hayamkauki. Tepsie Evans ampambanisha ile. Oh! Oh! Tepsie Evans anaingiza ndani ya box kule, Atibu Kombo Ali. Oh! Kona nyingine tena. Inaingizwa tena nyingine ile nafasi. Jaribu kuforce, mwamuzi anasemaje? Ni kona zimeondoka za niongeza na mpira umekwisha. Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.